Nachukua muda wa kujibia, lakini mimi najibia yake. Naweza hata 2 mois. Unaniandikia hapana, hata hapa ku TikTok maisha yangu tunaweza niandikia, mimi nasoma, naingia mo vingine mimi nasahau. Mtu mwana niko naongea juu ya sujet ya kupenda nchi, anakuja anasema oh no, President Felix ndio mwanaribisha nchi, anataka kuchanger constitution. Dada, avant mimi na wewe tuanze kupinga changement constitution, il faut tujue nini iko kwanza mwa hiyo constitution. Kitu kingine, hatafute kuchanger constitution, anataka modifier constitution. Il faut tujue nini iko mu constitution na nini wanataka modifier mu constitution. Kitu kia pili kingine, vitu vingine visikuwa tukosesha amani sana juu hakuna jipya hapa chini ya jua. Hiyo constitution haiko Felix peke ndio anataka modifier. Mobutu alimodifier kama mara saba. Kabila akamodifier, Kabila mwingine akamodifier. Maana hakuna jipya byenye Felix anatafanya na wengine walibifanyaka. Constitution yenyewe kwa sema tubakie nayo tunabana makwa pasabe tunabania Bible. Mwenye alishanjaka, mwenye alimodifiaka hiyo constitution hakurespecta kata wenye alishanjaka. Juu atoe kuutawala, walimupush, walimusukuma, ilikuwa ka vita mpaka damu ikamwangika. Mwa hiyo constitution piko article inasema ke hakuna Kongole mwenye kona droit ya kukamatia republique bunduki juu adere ku pouvoir. Lakini huyo huyo mwa modifiaka constitution ye ule alishakuwa upande wa pili. Donc hakurespecte benye alimodifiaka. Na vingine na vingine hatuvijui. Kitu kenda kwambia, ukiona kitu kenye upande wa pili hawataki, kitu kinawakosesha usingizi, kitu kinawakosesha amani, manake kile kitu kiko bien juu yako we mkongomani mwenye unajielewa. Ukiona mtu mwenye ngambo ya pili habataki, mtu mwenye banakatala, ujue kama huyo mtu iko bien juu ya Kongo. Kitu kenda baomba wakongomani wengine, tuendelee kuomba. Vita yenye ilikuwa panda 30 haitaisha tu nani mara moja tu pu tulamuke vita ilishaisha. Ni kama ugonjwa, ugonjwa ukiingia mumwili haitokake tu limoya. Unakuwa kuna jaribu unapatia hii mayani nini antibiotike, kesho unapatia ingine madawa huku, unaenda kwa huyu daktari, kwa specialiste, leo binakatala, ulipasula kivimba, kingine kivimba kikakuja huku. Tusikatike moyo mpaka tufike mahali tutaanza kureagir sawa wana wa Israeli walifika mbele ya bahari ya Shamu mpaka wanaanza ona ke Farao njo wa bien kushinda Moize. Tusichoke ama kuvunjika moyo mpaka tuanze kuona ke Farao anakuwa bien kuliko Moize. Vitu vingine vyemuko mnabebesha nani presida wa watu ni mabuchafu zenye iko na fyagia. Kongo ilikuwa ilishaoza ma nachukua muda wa kujibia, lakini mimi najibia yake. Naweza hata 2 mois unaniandikia hapana, hata hapa ku TikTok maisha yangu tunaweza niandikia, mimi nasoma, naingia mo vingine mimi nasahau. Mtu mwana niko naongea juu ya sujet ya kupenda nchi, anakuja anasema oh no, President Felix ndio mwanaribisha nchi, anataka kuchanger constitution. Dada, avant mimi na wewe tuanze kupinga changement constitution, il faut tujue nini iko kwanza mwa hiyo constitution. Kitu kingine, hatafute kuchanger constitution, anataka modifier constitution. Il faut tujue nini iko mu constitution na nini wanataka modifier mu constitution. Kitu kia pili kingine, vitu vingine visikuwa tukosesha amani sana juu hakuna jipya hapa chini ya jua. Hiyo constitution haiko Felix peke ndio anataka modifier. Mobutu alimodifier kama mara saba. Kabila akamodifier, Kabila mwingine akamodifier. Maana hakuna jipya byenye Felix anatafanya na wengine walibifanyaka. Constitution yenyewe kwa sema tubakie nayo tunabana makwa pasabe tunabania Bible. Mwenye alishanjaka, mwenye alimodifiaka hiyo constitution hakurespecta kata wenye alishanjaka. Juu atoe kuutawala, walimupush, walimusukuma, ilikuwa ka vita mpaka damu ikamwangika. Mwa hiyo constitution piko article inasema ke hakuna Kongole mwenye kona droit ya kukamatia republique bunduki juu adere ku pouvoir. Lakini huyo huyo mwa modifiaka constitution ye ule alishakuwa upande wa pili. Donc hakurespecte benye alimodifiaka. Na vingine na vingine hatuvijui. Kitu kenda kwambia, ukiona kitu kenye upande wa pili hawataki, kitu kinawakosesha usingizi, kitu kinawakosesha amani, manake kile kitu kiko bien juu yako we mkongomani mwenye unajielewa. Ukiona mtu mwenye ngambo ya pili habataki, mtu mwenye banakatala, ujue kama huyo mtu iko bien juu ya Kongo.
Kitu kenda baomba wakongomani wengine tuendelee kuomba. Vita yenye ilikuwa panda 30 haitaisha tu nani mara moya tu pu tulamuke vita ilishaisha. Ni kama ugonjwa, ugonjwa ukiingia mumwili haitokake tu limoya. Unakuwa kuna jaribu unapatia hii mayani nini antibiotike, kesho unapatia ingine madawa huku, unaenda kwa huyu doktere, kwa specialiste, leo binakatala, ulipasula kivimba, kingine kivimba kikakuja huku. Tusikatike moyo mpaka tufike mahali tutaanza kureagir sawa wana wa Israeli walifika mbele ya bahari ya Shamu mpaka wanaanza ona ke Farao njo wa bien kushinda Moize. Tusichoke ama kuvunjika moyo mpaka tuanze kuona ke Farao anakuwa bien kuliko Moize. Vitu vingine vyemuko munabebesha nani presida wa batu ni mabuchafu zenye ikwa na fyagia. Kongo ilikuwa ilishaoza.